Let me tell you the truth. Acha nikuambie ukweli. This is the naked truth. Ni ukweli na ukweli wa wazi. Ninyi wanafamilia, mmesoma hamjasoma, mna fedha hamna fedha, mna maendeleo au hamna, kumbukeni mmezaliwa mkanyonya ziwa moja, mlikaa kwenye tumbo moja, mama yenu aliwapikia kwenye chungu kimoja, akampakulia kila mtoto chakula kutoka kwenye chungu kimoja. Usithubutu kusimama kinyume cha ndugu yako uliyezaliwa naye kwenye maisha yako, hautafanikiwa, kwa sababu asili yako iliunganishwa pamoja. Mliunganishwa kwenye kitovu kimoja cha mama yenu. Hata kama ni mapacha, kitovu cha mama ni kimoja kinacholisha watoto wote mapacha, hata kama ni mapacha watano ndani ya tumbo la mama, kimoja. Mkanyonya ziwa moja, hata kama ni mapacha watano, ziwa moja. Mama yenu akawapikia kwenye sufuria moja na chungu kimoja na mwiko mmoja, akawapakulia chakula, mkala mkakua. Usithubutu kusimama kinyume cha ndugu yako, hautafanikiwa. Hauna mahali unaenda. Ukiinua silaha kwa ajili ya ndugu yako haitafanikiwa, itakuaibisha wewe. Na kuambia kwenye hii madhabahu na kwa neno la Mungu, kwa sababu asili ya ndugu imeunganishwa, na huo muunganiko ndio ambao hauwezi kuharibiwa wala na utajiri wala na influence wala na jina wala na chochote. Ndugu yako ana thamani kubwa. Ndio maana Yesu alimwambia rudi nyumbani kwako, kaondoe family stress. Kuna watu wachache kwenye familia mmejitia uchizi, mmejitia uenda wazimu. Umepata viela au umekutana na watu Waswahili fulani hivi wamekubadilisha akili, basi saa zote unaona ndugu zako wanakuroga, unaona sijui nini, umekuwa family stressor wa kujitolea. Wewe ni msongo wa familia. Kwenye mazishi utawavuruga, kwenye matanga utatukana, nyumbani unaropoka. Wewe huna mahali unaenda. Ninakuonya kama mchungaji, ukome tangu leo. Huwezi kusimama kinyume cha ndugu zako ukafanikiwa. Na uwe na adabu. Uliunganishwa kwa kiungo ambacho huwezi kujitoa ndani yake. Una nira, familia ina nira, familia ni nira ambayo haiwezi kutengwa. Hata Yesu hakuruhusu kichaa aliyekaa makaburini miaka mingi adisapie, alimwambia rudi kwenye familia yako. Leo mnainuka kwenye familia, mnabebeana mauchawi, mnasingiziana, mna makesi. Ukipiga simu kwa huyu unamsengenya mwenzako, wewe. Na wale wengine ambao Mungu amewabariki kwenye familia, ninyi mmewaita mafrimason. Yaani huyu Freemason, huyu mchawi, huyu from the family. Yesu akamwambia rudi kwenye familia yako. Kuna maana kubwa sana ya asili, ya kiroho, ya kiuchumi na ya kifedha kwenye familia kwako. Can you stand up please? Wanaoelewa ni hao wanaopiga makofi hata ya uvivu.